Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. It's very early in the morning. Yeah? Ni marasha wa unarauka mapema jo. So leo tuongee zile mistakes unafaa kuavoid ukifika Marekani. Okay? Sasa nyi, by the way, nyi mko na bahati sana. You are blessed. Ati kuna watu wanaweza ambia vitu. Eh? Wengine tuli have kuwing. But anyway, that's life. So, mistake ya kwanza. Mistake ya kwanza. Kuharibu paperwork. Okay? Inalingana na venye kama msee amekuja na green card, I don't, unless unataka kuharibu paperwork yako, there is really, even though anaweza deport mtu wa green card, but hiyo tuachane nayo. But the way unaweza haribu mambo ya green card yako ni maybe ukicommit crime, umeua msee, umeua dogi, okay? Saa zingine pia domestic violence inaweza cause hiyo. Then also sometime ukishikwa kama umelewa mara mingi na gari, umepewa hiyo driving under intoxication ama DUI ama driving while intoxicated DWI, hiyo inaweza fanya wakudeport mtaani. Okay, so those are the ways unaweza haribu paperwork yako kama umekuja na green card. Ukikuja na green card you can still get deported, okay? Unaweza rudishwa mtaani. So but hao wengine, so tunaenda hiyo mistake ya kuharibu paperwork yako. The other one is kama umekuja kama mgeni, ukidecide kukaa Marekani na hujachange hiyo visa yako na uanze kufanya kazi, that is a mistake a lot of people wanafanya. Utakuwa umeharibu paperwork yako and you can't go back home. Hiyo tushaongea in so many videos. Enda uangalie video nilitoa about visitor visa. Ukiharibu hiyo paperwork by kufanya kazi ama overstaying, now you are stuck in America and you itakuwa it's gonna take you a while. Okay, usiharibu status yako. Kama umekuja kama mgeni, heri hata uchange status yako ukuwe student, uanze kwenda shule, then you'll be able to go back home, okay? So hiyo mistake ya kuharibu paperwork yako, don't do it. Okay? So that is the number one mistake, kuharibu paperwork yako, sababu it's very difficult for you to kumaneuver here and be able to even leave the country and come back. Okay? So the other mistake is gari. Usiende kununua gari, don't go buy a brand new vehicle and you don't already have kazi yenye iko assured you will meet the payment. Sababu there are so many bills in America. Unalipia rent, unalipia simu, unalipia stima, unalipia maji, unalipia internet, unaweka gari petroli, unalipia insurance ya gari, unalipia insurance ya nyumba, unalipia health insurance. Okay, gari ikiharibika unailipia, unaweka new tires. There are so many, so many expenses zinakula pesa. So ukienda ujiekele gari that's very expensive, that's almost a newer car, yenye itakucost, sababu kwanza saa hizi with interest rates gari zina cost, utapata average Americans wanalipa 700 to $1000 gari iko finance. Mtu wangu utahema. Utaanza kuhema hapo ukikohoa kama ile umbwa imekula nyasi. Wenye ile umbwa yusikia njaa mpaka inakula nyasi, alafu inaanza kusema, unapata umbwa mahali imesherekea nyasi, unajua wait for it. Okay? So utaanza kuhema hivyo, unakaa dogi imekula nyasi.
Sababu hizo payment 700 hizo ni utakuwa yes unaendesha gari mzuri, but hizo payments at the end of the month ukicombine na bill zako utakuwa una hema hapa hivi, watu wanashindwa mbona tukuonangi, kumbe ulichukua gari expensive. Don't get an expensive vehicle, especially ukiwa newer, don't do it, sababu you just need, most of the time utashinda kazi, you just need kitu itakupeleka kazi na kurudisha home. Na kama uko worried about ati status, ati watu wakuone ukiwa na gari mzuri, you can go rent a vehicle na upigwe picha nayo, ama ukitokea mahali kuna Wakenya, you go drive it, then unarudisha and you're not digging in your pocket. Okay, usijiekelee maisha isiyo yako. So hiyo mistake ya gari utahema mtu wangu, especially juu unaanzia na uko na kazi na kulipa very very well, utaanza kuhema. Don't believe me, go try it. So that is, I mean, don't make that mistake. Save some money. Any gari iko below 10,000, you'll be able to pay for it. Save 10,000 US dollars. Save some money. Hata unaweza nunua kagari cash kakusukuma, then you graduate as more as unaongeza masomo na income inaongezeka, then you can expand your lifestyle according to yani expenses zako au hemi. So that is another mistake. The other mistake is the money aspect. Kutuma pesa home. Okay? Ukitoka nyumbani saa hizi, by the way, kosana na watu. Kosana na, apart from your immediate family, kosana na watu intentionally. Si ati uende upigane na watu, yani ukosane na watu intentionally na ucut communication mapema, sababu au nasema apart from family and relatives, because the more friends you have, guess what? Mtu ako na birthday, mtu ako na anniversary, mtu ako sijui ako na ni graduation, watataka watumie kitu. So pesa zako zitakuanga za kuimpress watu mtaani, na watu watakuwa wanasema, oh, wajifanye ulienda US na hata huwezi tumia mtu $100, okay? So those friends, ikikam ni pesa, uta make pesa yote ukituma home. Also be careful of even relatives. When it comes to sending money back home, be very careful because you will send all your money. Okay? You will send all your money. So be careful. Hapo hiyo mistake ya pesa, what you do in the beginning, make sure you set an amount. Kama utakuwa una send your asset home, set an amount, and that's the only money they can get from you. Sio saa zile mtu maybe your extended family, your brother, sijui what, sijui school fees ya cousin wa mama yako, sijui grandmother, sijui wa auntie ya baba ya uncle yako, sijui wanataka nini. Utahema. Don't do that. Don't do that. Okay? Protect your capital. So na usikuwe guilt by anybody ati huwasendi pesa. You know how you're working hard for it, okay? So that mistake about money, protect your money. Don't send your money to watu mtaani. Okay? Kama mtu akuji na a very good business idea na anataka umsupport na is something that will generate profit, sababu utapata watu wanakuitisha pesa ya mzinga. Oh, wewe ndio ufanye kazi hizo mahours zote, alafu msee akwambie unitumie $20 za mzinga. Oh, so wewe ukaleo ukahave party na mtu ameshinda kazi hapa hata hana usingizi. So protect your capital. Create boundaries ikikam ni kutuma pesa home, and you will always be grateful, okay? So don't do that mistake. The other mistake is if you want to go to school, postponing. Don't postpone anything. Unataka kwenda shule, find out what you want to study and start taking lessons. Hata kama yani hauko fully committed, anza kuchukua tu lesson twenye tunaitangwa prerequisites. Tu lesson ambao they are geared towards that course. So anza kuchukua uto tu lessons so that unachukua kidogo kidogo, Ndio ikiweza ufikie graduation, ndio ikifika unaingia program utakuwa umezi knock out. So kama unataka kwenda shule, anza mapema. Okay? Anza mapema sababu time ina run Marekani sana. So and you don't wanna, hutaki kuwa ulikuwa unataka kusomea something you graduate and 5 years imefika and you haven't done that. So kama unataka kuingia shule, anza mapema. Okay? Kama hutaki kuingia shule, that's okay, but anza mapema, okay? So the other thing is buying a house. Usinunue nyumba Marekani kama hujajipanga vilivyo. You need to have a stable job. Kazi unajua hii kazi, especially na kazi iko field yenye unajua if anything happen ukalose your job, utapata ingine very quick na utaweza kuendelea because most of the things in America they are attached to kazi yako. Hiyo nyumba iko attached to kazi. So if you lose that job, you're gonna lose your house. Gari yako payments iko attached to kazi. You lose that job before upate ingine, hizo payments zimefikia, you're gonna lose that vehicle. So make sure uko na at least enough savings. Hata ukiweka pesa ya down payment ya nyumba, umebaki na pesa zingine. Alafu kazi yako iko assured, ni kazi unajua iko stable. Si ati unanunua nyumba leo, then next month uko fired. How are you gonna make those payments? So at least make sure you have a stable job ukinunua nyumba, if that's what you wanna do, so that usianze ku foreclosiwa nyumba and now you can be able to pay for it, okay? So that's another mistake, kununua nyumba bila kujua kujipanga. The other one mistake a lot of people make ni kujicompare. Don't compare yourself with the Kenyan Americans. Utahema. The Kenyan Americans, they're doing good. Ukianza kujicompare ati oh, unanunua ma TV makubwa, maviti kubwa, now you want to buy a big house kama hao, magari kubwa, yeah, utakuanga you're gonna get so depressed. Don't compare yourself with Kenyans who are doing good. Okay? Take each day at a time. Jijenge pole pole. Then when you get to a place, hakuna mahali gari zinaenda. In fact, gari ya 2023 saizi ni mzee. Washaanza washatoa za 2024. So haimaanishi juu huyo Mkenya unajua kona the latest vehicle ati kuna mahali hizo gari zinaenda. Hata ukingoja 2 3 5 years, you have a newer car kuliko yenye ako nayo saa hizi, sababu miaka zitakuwa zimesonga. So hakuna mahali anything inaenda Marekani. The houses, they are not going anywhere. Nyumba ziko hapa zinajengwa mingi. So you can always get a newer house. You can always get a brand new house. You can always get the latest phone. But don't compare yourself, usianze kucompete na Wakenya wako huku. Utahema na hao wamejipanga, wewe hujajipanga. Umekuja mwaka moja mbili, unadhani ati utaihemesha na hawa Kenya. They got properties back home zinawapatia income. So ukiona wanachukua ma vacation, they are doing all these things, they have big cars, big houses. They worked hard. Wako na vitu zinaweza kucater for their lifestyle. They are not only depending on going to work. So ukijicompare and you're only going to work, utakuwanga unashinda kazi so that you can be able to keep up. So don't do that. Usijicompare na Kenyans wenye wako huku, utahema and it's not even worth it. We unajua lifestyle yako, ishi kulingana na mshahara yako. Okay? If you want to increase mshahara yako, enda shule ama you find ways to make more money kibiashara. So the other mistake is being stuck in a place. If something is not working kwa ile state uko, probably it's the place. Sometimes watu wanasema it's you, but probably it's the place. Sababu some places utapata mishahara ziko poa, maybe polisi wanasumbua watu, okay? Hakuna makazi mob, hakuna makazi poa.
Okay? And if you move to other places, utapata kuna kazi mingi, there's plenty of opportunity. So don't get stuck in one state ati juu kumejaa Wakenya, oh sijui hutaki kuhama juu ya nini. If there is better opportunities in another place, just go. Kuwa flexible, that way you can be able to go. Hata mwenye uko na family, yeah, you can decide wewe uende kwanza and prepare the way for the family so they can join you later. So don't be afraid to move from one state to another and starting all over, okay? Don't be afraid. Usikuwe afraid from kwenda to another state and starting all over, okay? So if there are better opportunities there, so you can go there na uanzishe and you get better opportunities. So that is one thing. The other mistake people make ni kwenda kuishi neighborhood yenye ni ghetto. A neighborhood that is cheap but iko na a lot of, it's ridden with a lot of crimes. Don't do that. Kuna Wakenya wameenda wakaishi kwa hizo neighborhood zinaitangwa hood ama ghetto. Wameenda wakaishi hizo neighborhood and wameenda wakaishi hizo neighborhood and those neighborhoods they are wameenda wakaishi hizo neighborhoods. By the way, ukiona hawa wase wa ambulance wanakimbia kimbia huku sana sana, it's the norm, just maybe kupull over, unaacha wapite, sababu hata wengine wataingia the wrong way, okay? So ni kama hii hapa hivi inapita hiyo. So sometimes una slow down, una pull over on the side of the road, hata kama uko sometimes kuna laws inasema ukiwa on the opposite side of the road you don't have to worry, but sometimes unajua hiyo opposite side of the road yenye uko they could be wanataka kupitia hapo juu ndo kuna space, so you give them space waende they go and deal with the emergency, okay? Wewe hauna emergency, you're okay, you're just driving hata kama unaenda kazi, so you let them go help huyo mtu ana help. So yeah, so hiyo mistake, so don't make those mistakes, and so many other mistakes. So kuna mistake mingi, but tutachukulia from there, then we will continue. Mtu aniambie, anikumbushe nimwambie hizo mistakes, but those are like the main ones. Watching kununua magari na manyumba, yes, hiyo mambo ya pesa, kutuma pesa home, be very careful. Just save that money. And so many other things. The other one naweza penda kumalizia ni not living life. Mazee, live life, go travel, enda ujue hiyo city yenyu, go watch a game, go watch a football game, enda ukule kwa hizo hoteli, enda tafuta casino kwenye iko, go look for the nightclub kwenye iko. Just live life mazee, don't waste your time kazi mpaka mtu akikuuliza, what do you know? Hata downtown hujui venye inakaa. So don't waste your life kazini, because you need to also enjoy life Marekani, okay? So don't make that mistake at you're always working, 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 and you're not even enjoying life. The other one is resting. Make sure you're resting. Don't make that mistake. Kuna Wakenya wengi wameenda wakapaka gari mahali wakakufa. Wengine wametoka kwa barabara usiku wamegonga post. Wameenda. Why? Fatigue. So don't overwork yourself without resting. Okay? Watu wangu. Tutaongea watu wangu, eh? Huku ni downtown Seattle.